Naam, muulizaji anasema huku ninapoishi mtu akiwa na harusi huwaita ndugu na majirani kwa ajili ya kuchangisha mchango wa harusi. Kwa hiyo tunamchangia mwenzetu pesa kwa ajili ya kuongezea kufanya shughuli yake, na harusi nyingi huwa ni harusi zenye anakusudia mambo ya muziki na tarabu, na ikiwa huyo mtu ameshanichangia mimi, je, nimchangie? Jawabu ni kwamba haya mambo ya kupiga ngoma na vitu vya muziki, yani zana za muziki, kama tulivyosema ni haramu. Miziki na nyimbo za machafu, yote haya yameharamishwa, na kwa ajili hiyo watu wasichangiane katika mambo ya haramu, vinginevyo itakuwa wanasaidiana katika uovu na kumwasi Mwenyezi Mungu, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na uchamungu, msisaidiane katika uovu na kufanya uadui. Kwa hivyo kuchangiana katika mambo haya haramu hakujuzu. Ikiwa mtu amechangiwa, basi yeye ashartishe kwamba mchango wake usitumike katika mambo hayo. Vinginevyo kama na hakika watafanya hivyo, basi hana ruhusa ya kuchangia, au atafute vitu ambavyo yule mwenye harusi anavihitaji ndiyo amnunulie, asimpe pesa mkononi, kwa sababu huyo inakuwa ni kama safihi. Safihi yani mtu aliyokuwa hatumii vyema pesa zake, anaziharibu. Yule anaruhusiwa kwamba azuiwe kuzitumia pesa zake ikiwa kuna watu wanampa, lakini wanamnunulia mahitaji yake katika chakula, kivazi na mengineyo. Kwa hivyo ikiwa anataka kumchangia, amnunulie vitu ambavyo anavihitaji, ikiwa vya nyumba na mfano wake, lakini asimpe pesa kwa ajili ya kwenda kupigia ngoma na kupigia muziki na mambo hayo ambayo hayafai. Wallahu a'lam.